TASAF ambayo tulipanga kupokea na kutumia shilingi milioni 449 na mpaka sasa tulishapokea shilingi milioni 337. Lakini kama mnavyofahamu, kuna waheshimiwa wetu wa bunge huwa wana mfuko kwa ajili ya kumwezesha mbunge kusukuma, kuchochea shughuli za maendeleo kwenye jimbo lake. Basi kwenye eneo hilo mbunge wetu amepokea shilingi milioni 65.9 na hizo tayari ameshazigawanya kwenye miradi mbalimbali kwenye kata zetu za manispaa ya Mpanda. Kwa hiyo kupitia press hii pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwanza kwa kuzipokea hizo pesa, lakini kwa kuzipa umuhimu kuwahi kuzigawanya ili ziende zikafanye shughuli kwenye maeneo ya kata yetu. Lakini tumepokea pia milioni 150 kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi ambayo ni kwa taarifa nimeambiwa nayo mmeitembelea. Na kwa ujumla miradi ya mapato ya ndani thamani yake ni shilingi milioni 551. TARURA wao kuna barabara ambazo wameshazisajili, hizo tu ndo wanazihudumia. Sasa kwenye maeneo yetu sisi manispaa hapa tunapima viwanja. Tukishapima viwanja inabidi zile barabara zifunguliwe. Hilo ni jukumu la halmashauri kufungua. Kwa hiyo katika bajeti ambayo tunaitekeleza na huu mradi tuliupa kipaumbele uwe na ni namba moja, tulitenga milioni 50 kwa ajili ya kufungua barabara, na tunashukuru kwamba tayari hiyo kazi ilishofanyika na kilomita 35.8 zilifikiwa na huu mradi, na kwa kweli ulipokelewa vizuri sana na wananchi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo katika bajeti hii ambayo niliyoisema ya 2023/24 tumeongeza bajeti kutoka milioni 50 mpaka kufikia milioni 100 ili twende sehemu kubwa zaidi na tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Lakini kama mnavyofahamu tulikuwa na mgogoro na wananchi wa eneo hili la hapa Ilembo, kama unakatiza kuja kwa mkurugenzi, kuna eneo limejengwa hapo, lakini kimsingi ni eneo ambalo linatakiwa kubaki kama buffer zone. Sasa wale watu wenye maeneo yale tulikubaliana nao tuwalipe fidia. Kwa hiyo tulitenga pesa na baadhi yao tayari kama watu 24 tayari wameshalipwa fidia ambayo thamani yake ilikuwa ni shilingi milioni 50. Lakini kwenye eneo hili pia kwenye fidia hii pia tumewaongezea viwanja ili kuwatoa pale, kwa hiyo ili wapate maeneo ya kwenda kujenga. Lakini tuna ujenzi wa shule hiyo sekondari ya English Medium ambayo mmepita mmeitembelea, nayo ina bajeti ya shilingi milioni 160 ambayo ni fedha kutoka mapato ya ndani. Basi baada ya kusema haya, kwa kweli nilipenda nitoe taarifa hii kwenu, lakini pia niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya kwetu, na mmesikia hapa miradi niliyoielezea, lakini asilimia kubwa ya miradi tayari ilishaletewa fedha na tuko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi hicho kijacho cha robo ya tatu na robo ya nne, miradi michache iliyobaki tunatarajia kupokea pesa, na sisi kazi yetu manispaa ya Mpanda tukishapata pesa tu ni kuipeleka site kwenda kufanya kazi. Niendelee kuelezea kwa elimu sekondari eneo la shule za SEQUIP ambayo sisi manispaa ya Mpanda katika mkoa wa Katavi tulibahatika kupata shule mbili, ambayo moja ilijengwa kwenye eneo la Kakese na nyingine imejengwa kwenye kata ya Ilembo eneo la Senta Maturubai. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tulipokea shilingi milioni 940 kwa ajili ya ujenzi wa hizi shule mbili, na shule hizi zimejengwa, na sisi manispaa ya Mpanda baada ya kuona kuna baadhi ya mapungufu ambayo yalikuwepo, ili kukamilisha tumetoa shilingi milioni 103 kuelekeza kwenye shule hizi, na zimekamilisha miundombinu ambayo ilikuwa inapaswa kukamilishwa, na sasa zina watoto na watoto hao wanaendelea kupata elimu kwenye hizi shule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Na tuko tayari kama kuna miradi mingine ya aina hii ije, na mmeona nimeelezea kwenye bajeti hii tuna mradi huo. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri mradi ukija, sisi tunaendelea. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana, lakini nipende zaidi kumshukuru mkurugenzi na timu yake ya wataalamu kwa namna ambavyo wamekuwa wakijituma kuhakikisha kwamba mafanikio haya yote tunayoyapata yanafikiwa. Lakini la zaidi ni washukuru pia madiwani. Kama mnavyofahamu, shughuli zetu za maendeleo ni lazima zisimamiwe vizuri na waheshimiwa madiwani. Niwashukuru madiwani wa kata zote kwa kusimamia vizuri maendeleo kwenye maeneo yetu, na niwaombe waendelee kuyasimamia ili kupata matokeo mazuri kwa wananchi. Tunaamini ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 itatekelezeka vizuri chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema haya, niendelee kuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kushirikiana nami kwenye press hii ya leo, na sisi manispaa tuko tayari kwa kutoa ufafanuzi wa jambo lolote kwa wakati wote ambao pengine watu wa habari mnataka kupata. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, na kama kuna maswali basi niko tayari kuyajibu.
Labda Mheshimiwa Mstahiki Meya,